Kwa majina naitwa Undala David Sizya, ni mtumishi mwenzenu, lakini ni mhandisi kwa mradi huu ambao unaendelea hapa ushirikani. Hapa ushirikani sasa tuko kwenye awamu ya pili ya ujenzi, ambao awamu ya kwanza ilikuwa inahusisha misingi, inahusisha na jengo la chini basement, ambao kwa sasa hivi ndio sehemu tunapoabudia, ambao wanaushirika wa Mbezi Luis wanapoabudia. Lakini awamu ya pili sasa ni kwenda slabu ya katikati ambao nao tayari ilishamwagwa, lakini sasa tupo kwenye slabu ya kuning'inia mezzanine floor, ambayo nao mezzanine ipo kuna sehemu tatu, ambao sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu kubwa tayari, ambao tunamshukuru Mungu usiku wa kuamkia leo hiyo kazi imekwisha. Lakini sasa iliyobakia ni floor hiyo ya kuning'inia mezzanine ya upande wa kulia na upande wa kushoto, ambapo sasa tunaendelea na kutafuta sadaka, kutafuta fedha kwa ajili ya hiyo. Kwa kweli kwa awali ya yote tumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumefanya kwa hii awamu ya pili. Ni awamu ambayo imeanza kama ina mwezi mmoja na nusu, lakini tunawashukuru wana Mbezi Luis kwa jinsi ambavyo wanavyojitoa. Tulivyoanza ilikuwa mpango wa awali ilikuwa ni kusimamisha nguzo tu, ambazo kuna nguzo 26 ambazo zilikuwa ndio zinapashwa tuweze kuzimwaga. Lakini mara baada ya kumwaga, Wakristo kwa kushirikiana na kamati ya ujenzi pamoja na mchungaji wakasema hatuwezi kufikia hapo, ni lazima twende angalau tumwage floor hiyo ya mezzanine kwa awamu ya kwanza. Kweli changamoto nyingi, lakini tumeendelea kumuona Mungu, na usiku wa kuamkia leo ambao tumefika kwenye ibada hii, hiyo kazi imeshafanyika. Tukija kwenye habari ya kitaalamu ya kwamba ni jengo lipo kwenye ubora ambao unastahili, ya kwamba kabla ya kumwaga zege hili tulifanya ukaguzi mkubwa wa nondo wa formwork, pamoja hata wakati wa jana ya ujenzi unaendelea kumwagaji wa zege, bado wataalamu walikuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha ratio inafanyika, lakini na ubora wa kazi na unafanyika. Lakini kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Sasa lakini kufika ni lazima hizi meza na mbili ziweze kuunganika na hii moja. Bado tuna changamoto kubwa ya fedha. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea wana Mbezi Luis kila mmoja, ambapo kama leo kwenye ibada ambayo tumezungumza tumepatana ya kwamba kila mmoja na akakate mti kwa ajili ya kufanya hii kazi ya Mungu. Tunahitaji sana kila mmoja ajitoe, kila mmoja afanye kwa sehemu yake. Lakini tuendelee kumwombea mchungaji, baraza la wazee na kamati ya ujenzi kwa ajili ya kuandaa maono makubwa kwa ajili ya hii. Kama tunavyojua, kama kawaida kanisa, changamoto yetu kubwa sana ni fedha, kwamba fedha haipatikani kwa wakati, kwa maana ni sadaka za watu ambazo vyanzo vya mapato ni njia tofauti. Kuna wengine wakulima, kuna wafugaji, kuna wakulima wadogo wadogo, wafugaji, wafanyakazi, wafanyabiashara. Kwa kila mmoja na njia yake. Kwa hiyo wakati mwingine natulazimika, tunapofikia awamu fulani tunabidi tushindwe ili sadaka zote ziwe zimefika. Kwa tunaomba na kuwasihi sana wana Mbezi Luis wote ambao tuendelee kuachia sadaka zetu kwa muda, tuachilie sadaka zetu kwa uaminifu, kwa maana kwa sasa hivi kama kanisa hatuna wadhamini, hatuna wafadhili nje. Wafadhili ni sisi wenyewe ambao tunamjengea Mungu nyumba. Lakini vile vile nitoe maoni yangu, nitoe mapendekezo yangu kwa Wamoravian wote sehemu yoyote walipo. Hili ni kanisa letu wote, si la Mbezi Luis tu. Ndio maana kama mimi sio mshirika wa hapa, lakini nakuwa nashiriki kwa maana nitakuja kusali hapa kwa njia moja au njia nyingine. Lakini tunaposema Moravian kwamba tufanye kazi ya Mungu, kwa hiyo hata hapa itafanyika kazi ya Mungu. Kwa hiyo Moravian kokote ulipo, sehemu yoyote ulipo, wakumbuke sadaka hao wana wa Mbezi Luis. Wakumbuke kutoa sadaka zako, lakini usiache kuwaombea. Ni kazi kubwa kwa uchache wao, kwa wingi wao wa kanisani inaonekana ni kazi ngumu. Lakini Mungu ambaye alitembea nao kwa kipindi hiki, kama unavyoona jengo letu hili ni jengo stable sana, jengo imara, kwa maana limeanza toka chini basement. Mungu aliyotembea nasi kwenye basement, Mungu aliyotembea nasi kwenye floor hii, na ndio Mungu atakayetembea nasi. Kwa tunahitaji kila mmoja aendelee kumsihi Mungu, aendelee kumlilia Mungu, aendelee kuomba Mungu na kuleta shukrani kwa ajili ya wana Mbezi Luis. Lakini tuendelee kutiana moyo, kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe ndo anaifanya. Sisi wanadamu tunatekeleza tu kwa sehemu yetu, na Mungu atubariki sana kwenye kazi hii.